We Samia we, sauti siwasikii wote kwa sauti wote.
Hizi ni shamra shamra za uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Songea Mjini, ambapo maelfu ya wakazi wa manispaa ya Songea wamejitokeza katika eneo la Kiblang'oma zilipozinduliwa kampeni hizo zikiongozwa na mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Damas Ndumbaro, ambapo burudani mbalimbali zilipamba mkutano huo. Katika mkutano wa hadhara uliofurika wananchi, Dr. Ndumbaro amesisitiza kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 imebeba majibu ya msingi kwa wakulima, akitaja changamoto za mbegu, pembejeo, bei za mazao na upatikanaji wa masoko. Amesema serikali ya CCM imeweka mipango kabambe kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo kwa wakati na bei nafuu.
Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani. Katika ilani hii ambayo ndiyo ahadi ya CCM kwa wananchi, CCM imeahidi yafuatayo. Niseme nisiseme? Moja, Chama cha Mapinduzi kinaahidi miaka 5 ijayo kwamba ruzuku ya mbolea itaendelea, kwamba soko la mazao yetu yatakuwepo, kwamba uzalishaji wa mbegu utaimarishwa na wananchi watashirikishwa katika uzalishaji wa mbegu, kwamba viuatilifu na madawa ya mazao yataendelea kupatikana. CCM oye! CCM oye! CCM imeahidi tutajenga magodauni ili kuhifadhi vizuri mazao yetu. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kupitia hii ilani kimeahidi kitasambaza umeme kila nyumba. Maana yake kwa sasa vijiji vyote vina umeme, tunapeleka kwenye vitongoji. Kwa sisi hapa mjini tumebakiwa na maeneo machache sana ambayo Chama cha Mapinduzi kimeahidi kitamalizia ndani ya mwaka mmoja katika utekelezaji wa ilani hii. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kwa hapa Songea mjini tutaendelea na upimaji wa ardhi ili ardhi yote iweze kupimwa, wananchi wajenge katika ardhi iliyopimwa. CCM oye! Lakini imeahidi tutaendeleza elimu, tutaongeza vyuo, tutaongeza shule, kwa sababu mtani wetu amesema sisi ni wazuri wa kuzaliana. Kwa hiyo shule zinatosha leo, lakini hazitatosha kesho, lazima tuongeze.
Aidha, amewahakikishia wakazi wa Songea kuwa kilimo kitaendelea kuwa uti wa mgongo wa taifa, huku miundombinu ya barabara na masoko ikiwekwa kipaumbele ili kurahisisha usafirishaji wa mazao. Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria mkutano huo wameonekana kufurahia hotuba hiyo, huku wengi wakisema wana imani na ilani ya CCM kwa sababu inalenga maisha ya kila siku. Misso Misondo na wazee wa makoti nao walipamba jukwaa la uzinduzi wa kampeni manispaa ya Songea. Nini maoni yako? Andika kwenye comment. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tufuate pia Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV.